Juza kwamba tutakuwa humu ndani na Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho Tanzania, na kwa uzuri kabisa yuko hapa, tutakwenda kusikia, lakini hii ni kuelekea ile siku kubwa kabisa, siku ya kesho ambayo tumeizungumza kwa muda mrefu sana, kuhusiana na siku kubwa ya mwanamke chuma ambayo kesho Malex pale panawaka. Unaambiwa kesho ni lele lele, na ndio maana tukasema basi si vibaya tukazungumza na huyu mwanamke ambaye ni mwanamke kweli kweli, mwanamke chuma. Huyu ni zaidi ya mwanamke chuma. Kwa hiyo ambaye humjui Khadija Omar Kopa, ni Khadija Omar Abdallah Kopa, yeye ambaye amezaliwa pale Zanzibar mwaka 1963. Huyu ni mwimbaji mzuri kabisa wa muziki wa taarab, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo kutoka hapa nchini Tanzania, na ndio maana basi sie tukampa jina la Malkia wa Mipasho Tanzania. Lakini sisi tumeenda mbali zaidi tukasema hapana, haiwezi kuwa tu Tanzania. Sisi tumempa jina, huu ni Malkia wa Mipasho ulimwenguni, maana kazi zake tunazijua vizuri kabisa. Lakini nje ya yote ni mfanya biashara, lakini pia ni mama, ni mwanaharakati wa kisiasa. Kwa hiyo ana mambo mengi sana, na ndio maana tukisema sifa za mwanamke chuma, hauwezi kuwa na sifa moja ama sifa mbili, lazima utakuwa unafanya kitu zaidi ya kimoja. Sasa tuko naye hapa ndani kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu. Hii inaitwa Road to Mwanamke Chuma 12 April 2025. Wale ambao bado hamjapata tiketi, jamani, wale ambao bado hamjapata tiketi, mnatakiwa muhakikishe mnapata tiketi. Shoga zangu nimewashughulikia.
Na mimi nikashangaa. Maana kina Tomaso hapa ndo muda wao.
Mimi nimemwambia wakuu kina Tomaso ambaye hana hakika kwamba Khadija Kopa yuko hapa, mimi namlipia tiketi ya kesho.
Yaani huu ndo muda wao.
Yoyote, kama anataka meza, anataka VIP, anataka kawaida, mimi nalipa.
Maana anaweza akasikia sauti akasema mambo ya AI.
AI mpaka sauti jamani.
Ndo hapo sasa unajua bongo wewe.
Sawa, si vibaya. Basi aje hapa, mimi nitamlipia nauli afike hapo ofisini.
Na ukiachana na masuala ya kusema kwamba labda haamini amini, inabidi malkia wa mipasho ulimwenguni atupatie intro kidogo. Maneno tu, yani mimi sitaki aanze na salamu.
Lazima.
Mimi nataka salamu yake iwe maneno, mstari wowote pambe kwenye jisong lake lolote.
Sasa je. Malkia, kwanza asalamu alaikum.
Tusalimie.
Alaikum salam jamani, Kahama nimeingia,
Ndio.
Ndio.
tuko kwenye dhahabu dhahabu kweli kweli, tumeingia kwa shangwe, hatuna madogo sisi kama kawaida yetu.
Ndio.
Hapa niko na mama, mimi nakuja kukwambieni sasa, wale wanawake wajeuri wale mnawafanya waume zenu kama vitambaa, mtachukuliwa.
Ndio. Sawa.
Lakini kuna mchungaji kaja kukuwekeni sawa, mbadilike hizo tabia zenu ili
Ndio. Asante.
Haya.
mpate wanaume wa kuishi nao na maisha yenu ende vizuri.
Mashallah. Asante.
Ehe.
Yaani nje ya kuwa ni mwimbaji, lakini pia ni kungwi.
Ehe.
Umeona eh?
Ameshindikana kwenye hiyo sekta. Jamani, tuko na Khadija Kopa, lakini pia tuko na mchungaji Dr. Rose Shaboka.
Kabisa.
Wale wanawake ambao hamjui kuhendo waume zenu, wale wanawake msojua majukumu kama wake majumbani kwenu, wanawake ambao upande wa malezi pia unajua kuna mzazi yeye anaamini tu akishabeba ujauzito akaenda leba pia akajifungua kamaliza.
Ndio. Changamoto mmelegea.
Sasa mchungaji Dr. Rose Shaboka yuko hapa na yeye pia tupate neno lake. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Nilikuwa nakusalimia mama. Mimi mwenyewe nakusalimia. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu sana kwenye studio za Gold FM.
Asante, tumefika na tuko tayari kabisa kwa ajili ya mwanamke chuma siku ya kesho.
Ndio. Naam.
Mimi ni mchungaji na unajua wachungaji tunatumia Bible.
Sawa.
Okay.
Na Bible inasema chuma hunoa chuma.
Okay.
Aha. Kwa hiyo kama Golden FM wameandaa mwanamke chuma na tunataka tumtengeneze mwanamke awe chuma, mmeleta wanawake ambao ni vyuma kweli kweli.
Ndio.
Tunajua.
Na vyuma, kazi yetu sisi ni kunoa ili tupate vyuma vingine Kahama. Kwa hiyo kila mwanamke wa Kahama, yani we fanya unavyofanya, kopa kama unakopa. Ikibidi kutabasamu leo kwa mume wako ili akupe kiingilio, we tabasamu leo.
Kabisa.
Ikibidi kumpa mzigo ili kesho upate shoga yangu hela ya kuja Malex, wewe fanya unavyofanya, lakini kesho wanawake wa Kahama wasikose.
Mashallah.
Tumetoka mbali ujue, tumetoka Dar es Salaam kuja Kahama ili kuzungumza na mwanamke wa Kahama, kuwajenga wanawake wa Kahama, kujenga familia za Kahama, kujenga ndoa za Kahama, Na mahali ambapo Mungu yupo, lakini mama yetu Mama Zuchu yupo.
Mm.
Mama Zuchu ameniambia kitu cha ajabu sana tulipofika airport. Akasema, "Pastor, mwanamke jeuri dawa yake mchukulie mume."
Mm.
Sasa mimi nikamwambia mama, hao wajeuri kabla hatujawachukulia mume tuwasaidie kwanza.
Alafu akishindwa ndo mengine yafuate.
Ndo tufanye.
Kabla waume zao hawajachukuliwa, Pastor nipo, tusaidiane mapema.
Mm.
Sasa ukishindwa ushindwe mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini utakuwa uliambiwa mapema.
Utakuwa uliambiwa mapema. Na uzuri mama ni mama mzuri, ni mama mwenye maadili.
Mm.
Tumeongea sana wakati tunakuja kwenye gari. Ni mama mzuri, ni mama mwenye ushauri mzuri, na hata nyimbo zake ni nyimbo zilizojaa mipasho, lakini zilizojaa mafundisho pia.
Mm. Sana. Mm. Makubwa. Mm.
Mafundisho sana.
Mm.
Na zinamsaidia pia mwanamke kujiamini. Unajua tuna shida, wanawake pia walioko kwenye ndoa hawajiamini.
Mm. Mm.
Unanielewa? Unaona kwa mfano wimbo ambao tumeimba hapa wakati mama ameingia, ulikuwa ni wimbo ambao mama yule mwenye mume ambaye yuko kwenye ndoa yake anazungumza na yule kule nje.
Ndio. Mm.
Anaonyesha kujiamini, anaonyesha kwamba huyu ni naye mimi.
Mm.
Wewe unakutana naye vichochoroni, mimi nampandia ngazi.
Mm. Jamani, jamani,
Tena chuma na varanda dada.
jamani, dokta yuko vizuri.
Mchungaji anachambua
Mchungaji anachukua vitu vya msingi.
Anachambua.
Mimi napenda mama anamhimiza mama mwenye ndoa
kabisa
Mm.
yake ajiamini kwenye ndoa yake.
Sawa.
kabisa
Umeona? Mama anaimba pale, anasema wewe unakutana naye vichochoroni unachafuka visogo na chokaa.
Kazi kweli kweli.
Sisi tunakutana naye nyumbani, anampandia kwenye ngazi.
Anampandia juu.
Mama ambaye yuko kwenye ndoa yake na mume wake anatakiwa kujiamini namna hiyo.
Mm.
Asisumbuliwe na kitu chochote kinachoendelea barabarani, asisumbuliwe na mende tu barabarani hao ambao unaelewa. Kwa hiyo kesho, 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 kesho.
Miruzi mingi. Mm. Mm.
Umewaandalia nini wanawake wa Kahama?
Mwanamke chuma kesho.
Maana kuna mambo mengi.
Hey.
Mimi wananijua, yani
Wanawake wa Kahama umewaandalia nini?
Mm.
wananijua.
Kwa hiyo utawasema na kuwafundisha vile vile.
Yaani kesho, mimi nasema kesho, tusimalize utamu wote leo.
Ni
Kesho
kabisa.
kweli, ni kweli.
tukutane.
Jamani, kwa
Wanawake ndio wanaswali sana, wanaume wengi hawapendi mambo hayo. Wao kazi zao, anaona yeye ni kazi yake kutafuta tu, sio?
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu naye kila kitu chetu kiko ndani ya Mungu, na ndio maana sisi wengine hatuzeeki kwa sababu tuna imani ya Mwenyezi Mungu zaidi.
Mm. Kadari zake hizo. Sahihi.
Sijali stress za mwanamke,
Mm.
stress zangu ziko kwa Mungu, atachukua roho yangu saa ngapi na wapi.
Basi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni ibada kwa kwenda mbele.
Mimi stress yangu iko hapo tu, haniudhi mwanamume mpaka kupita kiasi, mimi mpaka nikataka kujiua, mpaka sina raha, nikalia mpaka sifanyi hicho kitu hata siku moja.
Mm.
Stress yangu namwomba Mwenyezi Mungu anichukue akiwa bado, akiwa ana furaha na mimi. Na sasa nafikiria atanichukua bado akiwa na furaha na mimi, au atanichukua wakati bado sijafanya yale mema ambayo yanaweza yakampendeza yeye Mwenyezi Mungu.
Maana yake ni kwamba au itakuwa bado. Mm.
Stress yangu iko kwa Mungu. Na ukiwa na imani ya Mwenyezi Mungu, na ukiwa unakwenda kwenye dini kusikiliza vipindi vya wachungaji na mashehe, na imani ukiwa nayo, ndugu yangu, kila kitu chako kinanyoka.
Unapendeza, unanyooka.
Kinanyooka.
Hata hizi kazi zetu tunazoona tunasema waimbaji, ukimwamini Mungu mpaka leo unaona mimi nipo. Wengine hamwamini Mungu, akikaa kwa sauti, wamenoga.
Mm. Nimerogwa.
Akifa mtu eti yule Jakobo
Ai.
Itakuwa
kashamuua, abaki.
Abaki yeye.
hasara hiyo.
Okay.
Ukianza kuweka vitu kama uko kazini, umekuja unatangaza vizuri, siku zote umekaa kwa sina mwenzangu pale kanroga. Ukianza kutia shaka na kudhani umekwisha.
Basi. Mm.
Okay.
Mm.
Lakini ukisikiliza maneno ya Mungu, wachungaji wanayosema, mashehe wanayosema, ukiwa una imani, imani yako imesimama thabiti, hakuna kitu chochote cha kuweza kukupiga.
Mm. Mm.
Kila kitu kinakwenda sawa.
Mm.
Sasa njoni kesho jamani, mchungaji wetu kaja Rozi. Rozi ana madini. Nyie kesho mnakuja kuniambia.
Kesho itakuwa kesho jamani.
Na mimi akashakupeni madini, mimi nawaburudisha, nawarudisha kule kwenye mwanamke jeuri. Kama unaweza mtie kamba mumeo.
Basi
Maana yale madini yanokupa ukiyatumia sasa, kayatumie kama unaweza sasa.
ndo mtie kamba.
Umtie kamba ili utiyatumie yale madini alokupa mchungaji.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa Yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.